Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake kwa ufupi. Na kabla hatujajifunza chochote, tumuombe Mungu alafu tutajifunza kwa ufupi. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku njema ya leo uliyotupa. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelileta kwetu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufundishe sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, fikra zetu zikafunguke, nasi Bwana tukapate kujua yaliyo mapenzi yako kwetu. Katika damu ya Yesu Kristo naomba haya na kuamini. Amen. Amen. Mpendwa mtazamaji, siku yetu ya leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa dawa ya dhambi sio kuficha bali ni kutubu. Dawa ya dhambi ni kutubu, sio kuficha. Katika maisha ambayo tumekuwa tunaishi, mara nyingi watu wengi ikitutokea au inapotokea tumetenda dhambi, tunakuwa ni wepesi sana wa kutafuta namna ya kuzificha. Tunapofanya makosa au tumetenda makosa, kwa sababu ndani yetu hatujaumbiwa kufanya makosa, tumeumbiwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ni mtakatifu, na tunapofanya makosa tunajisikia hali mbaya ndani yetu, na ile hali mbaya ikiingia ndani yetu tunajisikia kuhukumiwa kwa mioyo yetu. Na sasa watu wengi wanakosea, anapoona moyo wake unamhukumu, anakimbia kwenda kutafuta namna ya kuficha ile kile kitu kisionekane. Ndio maana unakuta hata kipindi watoto wadogo au wewe mwenyewe ulipokuwa mtoto mdogo, unakuta ukifanya kosa unatamani lisionekane, au kamwaga mboga au kafanya kitu chochote utatamani ufanye isionekane, lakini mwisho wa siku kile kitu kinaonekana kwa wewe ndio ulifanya. Sasa ndio maana nimekuja kukuambia kuwa dawa ya dhambi sio kuificha bali ni kuitubia. Lazima ukubali kuitubia, na kutubu dhambi sio kusema labda unakuwa umekuwa sijui umekuwaje, labda umekuwa mdhaifu sana. Hapana, kutubu unapokuwa umekosea ndio uimara. Kutubu kunakupa nafasi ya pili. Unapotubu unatengeneza uhusiano mzuri na yule mtu uliyekuwa umemfanyia kosa. Ndio maana tunasema dawa ya dhambi sio kuficha bali ni kuitubia. Ndio maana tunajifunza pia, ngoja tusome andiko alafu tuone zaidi kwa upana kuhusu kuficha dhambi na kuitubia dhambi. Kwa sababu pia nikukumbushe kitu kabla sijaendelea mbele sana, kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, yani kufanya kinyume na vile ulivyokuwa umeagizwa, kufanya kinyume na vile na utaratibu ambao ulikuwa umepewa. Umepewa maelezo ufanye hiki, usipokifanya unakengeuka, ina maana unatenda dhambi. Ndio maana hii dhambi ilianzia katika bustani ya Edeni, ambapo baada ya mwanadamu kuumbwa alipewa umiliki wa kumiliki bustani na kuitunza, lakini baadaye akakiuka maagizo aliyopewa. Ngoja tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7 hadi wa 10. Nitakusomea haraka haraka ili tuone kitu. Neno la Mungu linasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, Adamu, uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaona Adam alikuwa amefanya kinyume na alivyoagizwa. Soma huku maagizo aliyopewa kwa matunda ya mti wa katikati ya siare, lakini alipokuwa ameyara, kuna mambo yakatokea kwenye maisha yake, akajisikia vibaya, akafunguliwa macho, akaanza kujiona yuko uchi, wakati wote alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu. Dhambi inafanya utukufu wa Mungu uondoke juu ya mtu, kwa sababu Adam na mkewe walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu, wakati wote walikuwa wapo uchi, lakini walikuwa hawajitambui kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umekaa pale. Ndio maana nasema Eden ni mahali penye utukufu wa Mungu. Eden haina physical place, sio eneo fulani kama tunaweza tukasema Tanzania au tunaweza tukasema sijui Kenya, Uganda. Eden ni mahali penye utukufu wa Mungu. Kwa Eden hapo kulikuwa na utukufu mkubwa wa Mungu, uliwafunika hao watu, ulimfunika Adamu na mkewe. Sasa Adamu na mkewe walipokosea, walipoasi, wakafanya kinyume na Mungu alivyoagiza, wakakuta utukufu wa Mungu umeondoka. Ndio maana Adamu anasema naliona ni uchi.
Baada ya kuona ni uchi nikafanyaje? Nikajificha. Hatafuti sababu ya kurekebisha lile kosa lake, lakini anafanya, anaenda tena anaongezea kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapokuwa tunajifunza hili neno, lazima uwe unatafakari makosa au dhambi ambazo umewahi kuzifanya. Je, unazitubia au na wewe unazificha au unarusha mpira kwa wengine waonekane? Wewe umekosea kazini kwako, unataka bosi eti asikuone kuwa ni wewe umekosea, unaanza kutafuta sababu ya kumrushia lawama. Lakini Bwana Mungu sio kama wanadamu. Yeye anaangalia. Ndio anasema alipoona Adam kwenye nafasi aliyomwacha ameondoka, ina maana amefanya kinyume, akamtafuta, akamwambia Adam uko wapi? Adam uko wapi? Akamtafuta, anasema nilisikia sauti yako nikajificha. Kumbe ukifanya mabaya, ukitenda mabaya, Mungu ambaye alikuwa rafiki yake kila jioni anamtembelea bustanini, akaanza sasa kujificha. Sauti ya Mungu akaanza kuona inatisha, akaanza kuona kama hawezi kuonana na Mungu, anaona kuona hayuko sawa. Sasa wakati huo ndo wakati mzuri wa kutengeneza uhusiano, usio tena ukakimbia tena kuendelea kuharibu, kwa sababu Mungu ndiye baba yetu. Ukikimbia, Daudi anasema nikimbie niende wapi ambako naweza nikajitenga au nikajificha na uso wa Mungu? Anasema kabisa ni hamna. Hata akienda juu kwenye milima nako Mungu yupo. Akienda chini sana kuzimu nako jicho la Mungu linamuona. Ndio maana akaona kabisa bora tu arudi kwa Mungu mwenyewe. Ukijaribu kujificha kwa Mungu, Mungu anakuona. Kama Yona kama nadhani habari zake unazijua, alijaribu kukimbia sauti ya Mungu. Alijaribu kuambiwa Mungu aende sehemu ya kuhubiri Injili, anakimbilia anataka kwenda Tarshishi, wakati ameambiwa aende Ninawi, akajikuta huko huko unapo sauti ya Bwana au mkono wa Bwana ukamfuata mpaka akatupwa baharini. Sitaki kuzungumza habari zake, ila unapotenda dhambi kumbuka kutubu. Na Yona mpaka alipotubu, kwa sasa nitakwenda Mungu ulikonituma, pale ndo anapo akatolewa na yule samaki ufukweni, ikabidi aende akatimize lile kusudi aliyopewa. Unajua dhambi tukiziungama Mungu wetu anatusamehe. Unajua dhambi tukiziungama Mungu wetu anatusamehe. Ukificha dhambi inakuwa. Ukificha dhambi leo ilikuwa ndogo inakuwa. Inapoendelea kukua, ina maana kama ulificha dhambi ya uongo, ina maana sasa itaongezeka, itaongezeka, itaenda kuzaa kitu kingine. Kwa sababu anasema dhambi siku zote inaanza na tamaa. Tamaa ikichukua mimba, na baadaye inakuja inazaa dhambi, na dhambi ikikomaa inaleta mauti. Kwa kabla haujafikia level ya kwenda kwenye mauti, kabla hujafikia hatua ya kwenda kwenye mauti, bora uitubie hiyo dhambi, utengeneze. Na neno la Mungu linatuhakikishia pia, ukisoma katika kitabu cha Mithali 28:13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaona uhakika huu kuwa afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unapoficha dhambi, ina maana unajizuilia mafanikio yako, au hautafanikiwa pia kuziacha. Lakini anasema aungamaye na kuziacha atapata rehema. Sio tu kuungama, kuungama na kuziacha. Ndio maana nimesema dawa ya dhambi sio kuficha, bali ni kuzitubu. Ina maana kuzitubu sio tu kusema mimi nilifanya. Kuzitubu ni kubadilisha. Tunasema toba ni kubadilisha akili au kubadilisha uelekeo. Kama tunasema repentance is a complete change of mind. Yaani unabadilisha kabisa ufahamu wako. Kama ulikuwa unaenda njia ya kaskazini, sasa unageuka unaanza kwenda kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu, kitu ambacho unatakiwa ukijue na usiogope ni kutubu. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, ngoja tukisome ili kikusaidie uone Mungu alivyo mwaminifu. Yohana wa kwanza 1 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama, sio anazisafisha tu, tukiziungama dhambi zetu, yeye anatusamehe na anatusafisha. Anasema yeye ni mwaminifu tena ni wa haki, anatusamehe na kutuondolea kabisa. Ngoja nimalizie na mfano mmoja ambao utakusaidia pia kukumbuka na kuona kitu ambacho ninakufundisha kuwa dhambi usifiche. Palikuwa na bibi mmoja katika kijiji fulani ambaye alikuwa anaishi karibu na msitu. Yule bibi aliyekuwa anaishi karibu na msitu alienda kutafuta kuni, kwa sababu kama unavyojua alikuwa matumizi ya kuni, akaenda kutafuta kuni. Alipoenda kutafuta kuni akakutana na paka mdogo. Na paka mdogo fulani mzuri mzuri ana madoa madoa. Yule bibi akasema, kwa sababu nina tatizo la panya nyumbani kwangu, huyu paka mdogo nitamchukua niende naye nyumbani. Alivyoenda naye nyumbani kwake akawa anamtunza. Siku zikazidi kwenda, siku zikazidi kwenda. Wana kijiji wanamshauri kwa, wewe bwana bibi, huyu paka wako sio kama paka wetu au sio kama paka wengine, huyu ni mnyama.
Ni kama tunamuona sisi tofauti, anakuwa tofauti na wanyama wengine. Yule bibi anasema mnanionea wivu, huyu paka wangu mmeona, sababu ninajua kumtunza, ananawiri, anakuwa paka wenu wapi, sijui maziwa sijui nini na nini, mimi namnunulia na samaki paka wangu, anakula anakula na furahi. Sasa siku zikaendelea kwenda, siku zikaenda zikaenda zikaenda, yule bibi akiwa amejisahau, yule paka wake akawa amekuwa ni mkubwa sasa. Yeye anajua ni paka, lakini yule paka wake siku moja yule bibi alirudi kutoka kwenye kutafuta kuni, akawa amejiparuza. Na alipokuwa amemkaribia yule paka wake, yule paka wake aliposikia ile harufu ya damu yake ya yule bibi akamrarua. Kumbe yule paka hakuwa ni paka, alikuwa ni chui. Sasa yule chui alipoona harufu ya damu ya yule bibi hakuhesabu namna yule paka, namna alivyotunzwa, namna alivyokotwa, namna alivyotunzwa siku nyingi, lakini yeye alichoangalia ni kumrarua. Hivyo dhambi pia iko hivyo. Unaweza haitajali heshima yako, haitajali umeitunzia heshima mara ngapi, haitajali ulijificha mara ngapi, haitajali umeifichia namna gani, umeitunza namna gani ndani yake. Wakati ukifika itakurarua, wakati ukifika itakuangamiza. Ni heri leo wakasikia sauti ninayokuambia kuwa dawa ya dhambi ni kuitubia. Rudi msalabani. Bwana Yesu alimwaga damu yake ili atusafishe, atuondolee udhalimu wote. Kubali usiwe mbishi kama yule bibi. Tubu dhambi zako. Mungu anakusamehe, yeye ni wa haki na yeye ni mwaminifu. Tukizungama dhambi zetu anatusamehe na anatusafisha kabisa na udhalimu wote. Na anasema anazitenga dhambi zetu kama vile mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndio anapotutenga na dhambi zetu. Ina maana anatusafisha, tunakuwa wapya kabisa, na anatuweka tunakuwa huru, na tunakuwa huru kweli kweli. Ndio maana anasema yoyote anayetenda dhambi anafanyika kuwa mtumwa wa dhambi. Dhambi na kutumikisha. Ndio maana angalia, kuzini upendi, lakini unazini. Kufanya mambo mabaya upendi, lakini unafanya. Kutukana upendi, lakini bado unatukana. Kwa sababu gani? Dhambi inakuletea nguvu ya utumwa, inakutumikisha, inakufanya ufanye kitu ambacho hukitaki. Ni heri ukakubali kuitubia, ni heri ukakubali kuiacha. Bwana akusaidie kwa maneno haya ninayokuambia. Kama unaona iko namna au iko haja ya kutaka kubadilisha maisha yako, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninaomba unirehemu dhambi zangu zote, unisafi kwa damu yako, unifanye kiumbe kipya kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki. Usiache kuendelea kujifunza, uendelee kufuatilia neno la Mungu zaidi. Pia uendelee kufuatilia TV yetu, tutakuwa tunaendelea kuleta mafundisho zaidi ya kukusaidia katika kukulia wokovu na kujua namna ya kushinda dhambi. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema. Amen. Umebariki.